Leo hii kwenye mjadala wa Jambo Kenya tumejaliwa kuwa naye mwenyekiti tume ya ardhi nchini, namzungumzia Bwana Gerishom Otachi. Karibu sana Bwana Gerishom.
Asante sana.
Kidogo tu kuna Mkenya anaweza kujua Kenya National Lands Commission, majukumu yenu hasa nyinyi ikifika ni ardhi ya Wakenya yanatoka wapi yanafika wapi?
Asante. Ndio wananchi waelewe vizuri, labda tuanzie kwa vile katiba inatofautisha umiliki wa ardhi. Kuna namna tatu. Kuna umiliki, kuna ardhi ya umma, kuna ardhi ya jamii na kuna ardhi ya kibinafsi. Kwa hivyo ya umma public land, ya jamii community land na ya binafsi private land. Kwa hizo kategori tatu tume inasimamia zaidi mambo yanayohusu ardhi ya umma, maanake public land. Na nifafanue kidogo hapo. Kuna public land, kuna ardhi ya umma ambayo inamilikiwa na serikali kuu kama mbuga za wanyama, kuna mito, kuna misitu, barabara na ardhi zingine ambazo zimemilikiwa na tuseme parastatals, vitu kama hizo. Alafu kuna ardhi ya umma ambayo iko mikononi mwa kaunti. Sasa hizo kwa hivyo sasa tume ya ardhi inasimamia, ina manage hizo ardhi, hiyo kategori ya ardhi hizo mbili.
The counties.
Na kuna upande wa unyakuzi wa ardhi, kama kuna kunyakua ardhi ambayo iko mikononi mwa private ambayo ni ya binafsi au ya jamii, kuinyakua ndio iwe ya serikali, iwe ya umma, inakuwa kazi yetu. Kwa mfano kama kuna miradi ya barabara, miradi ya maji ama miradi fulani kama hiyo ambayo inatakikana kufanywa na serikali, inakuwa jukumu la tume kunyakua na kufidia wenye hiyo ardhi.
Kidogo tu umezungumzia swala nzima kwamba nyinyi ndio mnahakikisha, mfano serikali ikitaka kunyakua ama kuchukua, acha tuseme kuchukua. Unajua kunyakua ni kama tu umechukua uwe kwa, lakini kwa wakati ambapo serikali inatoa inasema kwamba tunataka barabara hapa, mfano tuliona reli ikijengwa, nyinyi ndio mtenda muangalie, mseme itatoka hapa ifike hapa na mpange mpaka compensation. Maanake umetaja hili jambo, kuna watu wengi sana hulia wakati kama huo, ukasikia kwamba sisi we were not compensated ama tulipewa kidogo. Tatizo uliko wapi? Kwamba kuna huwa inatokea, unasikia kwamba kuna ufisadi, sisi walikuja wakachukua hawakutulipa. How do you handle that nyinyi kama tume?
Tuseme kunaweza kuwa kutokea matatizo hapa na pale, na labda turudi nyuma tuseme mambo ya unyakuzi wa shamba. Ulisema labda sio kunyakua ama ni kuchukua.
Kutua tu tuseme hivyo.
Kuchukua. Sasa hilo jambo sio jambo geni. Kwa sababu hata kabla ya hii tume kutungwa kuna kawaida, wakati barabara inajengwa, wakati kuna miradi yoyote, kuna serikali lazima inachukua na kufidia. Kwa hivyo unapata sasa wakati mwingine kuna watu wanadai ya kwamba barabara ilipita hapa hatukufidiwa kitambo. Sasa inategemea ni mambo gani yatendeka wakati huo, na inabidi tufuatilie tujue, kwa sababu mbeleni ilikuwa mambo ya kufidia watu ambao ardhi yao imechukuliwa, ilikuwa kazi ilikuwa inapitia kwa sana sana kwa DC kitambo. Au yamebadilika sasa inakuwa kwa tume. Na ni kweli ya kwamba kuna matatizo hapa na pale, lakini matatizo ningesema hapo ndio matatizo ni machache. Kuna wale wanasema hawajafidiwa, kunaweza kuwa kuna sababu fulani. Mara mingi unapata kuna mizozo ya kifamilia, watu wanasusania mashamba, pesa iko ya kufidia kwa shamba fulani, lakini hakuna uhakika ya mwenye shamba ni nani. Kuna wakati mwingine wa hela kuchelewa, ambayo ni kawaida kwa sababu kwa nchi yetu unajua mambo ya pesa kukosa hivi, hata kaunti mara wanasema ana pesa ya kutosha kufanya nini. Kwa hivyo pesa nayo inachelewa saa zingine, lakini kama tume Sio ya kwamba kila wakati tuko na pesa hapo zinakaa hapo zinasubiri watu kulipwa. Inategemea mwenye ananyakua. Ametuomba. Kuna taasisi kama ni barabara, kuna taasisi kama ni KeNHA, wanasema nataka kunyakua shamba, tunaanza hiyo process. Tukimaliza wanatupatia pesa tunalipa.
Hapo hapo tu nikipenda kufuatilia kidogo follow up. Katika kwenda sasa kunyakua ardhi, utakuta watu wengi huwa wanaamka na kusema kwamba tumevamiwa tu, hatukupangwa, hatukuambiwa kwamba ardhi hii itanyakuliwa. Mnahusika katika kuwajuza wananchi na Wakenya kwamba baada ya muda fulani tutakuja kunyakua hii ardhi, baada ya tuseme kama wale wa barabara wamekuja wamewaambia tunahitaji kutengeneza barabara mahali hapa. Sasa ni jukumu lenu kwenda kujipanga na kuja kuzungumza na wakazi wa eneo hilo, kama ni kutoa hizo barua kuwajuza kwamba baadaye kidogo ama baada ya muda fulani mtakuja kuwaondoa pale ama kuwafurusha.
Ehe, kuna utaratibu na huu utaratibu tunaufuatilia vile inafaa, kwa sababu kwanza kabisa wakati tumepata ombi kutoka kwa taasisi fulani, wanatuambia tunahitaji shamba fulani pahali fulani, kuna utaratibu tunafuata, tunaweka notisi kwa ile tunaita Kenya Gazette ambayo inawatangazia wananchi ya kwamba hii shamba itanyakuliwa na ni shamba gani na kiasi gani.
Ni wakati sasa wa kubomoa, wakati wa kunyakua, huwa yafanyika usiku. Utakuta akina mama na watoto wanalia sana, wanasema jamani, tulikuwa tumelala, nilikuwa ninabandika maji ya sima, ghafla bin vu usiku ndo tukaja tukafurushwa. Mbona labda mmeamua huwa mwafurushe kwamba mtakuwa mkiwafurusha Wakenya usiku, ama kama kwenda kunyakua ardhi ni wakati wa usiku?
Labda inategemea kama utanipa examples, kwa sababu kawaida sisi kama tume tunafuatilia sheria na kufika wakati watu wanafurushwa itakuwa ya kwamba labda watu wamefidiwa na hawataki kutoka.
KeNHA itakuja iwaambie kwamba nyie kama tume ya ardhi tunahitaji kutengeneza barabara katika eneo hili, kwa hiyo tunahitaji mtusaidie kuwaondoa wale wakazi wa eneo hilo, muweze kuwafidia ili sisi tutengeneze ardhi. Swali ambalo ningependa kufahamu ni inakuwa kwamba eneo hilo lilipaswa kuwepo na barabara, Wakenya wakaja wakavamia, kwa hiyo mnatoa barabara back ndiposa barabara litengenezwe, au KeNHA imeangalia kwamba kuna umuhimu wa barabara kutengenezwa katika eneo hili, ndiposa inakuwa kwamba lazima mwalazimishe Wakenya waweze kuondoka?
Asante sana Melody. Kuna nyakati unapata kuna road reserve ambayo ilikuwa imetengwa kitambo kitambo sana kwa mipangilio. Kama tuseme kwa miji fulani hapa na pale, unapata ile miji imepangwa vizuri. Kuna sehemu zimewekwa kando tayari ya kwamba hizi zitakuwa kwa barabara. Kwa hiyo wakati planning inafanywa sana sana kwa miji mikubwa na nini, unapata kuna mahali imetengwa, hapa itakuwa barabara, hapa itakuwa playground na hivyo. Lakini muda si muda, unajua sasa inachukua muda kabla imekuwa planned, lakini barabara haijatengezwa. Mkenya ameangalia pale, anaona kuna nafasi hapa inaonekana iko vacant, anaweka kiosk.
Sasa na kiosk.
Lakini kuna nyakati zingine unapata
Naam.
ni KeNHA ama KURA ama KeRRA wanataka kutengeneza barabara pahali fulani ambao pameonekana ni pazuri, panafaa. Sasa hapo ndio sasa hiyo process tena inaanza, wanasema tunataka kupitisha barabara hapa. Sasa wakati mahali tunataka kupitisha barabara, utapata Melody yako na eka moja hapo, Vincent yako na eka nusu, kuendelea hivyo hivyo. Sasa wanafanya survey yao, alafu wanasema tunahitaji 1 acre kwa fulani, kiasi fulani kwa huyu kupita. Wakati wamefanya hiyo yote, sasa inakuwa shughuli yetu kama tume kuwajulisha wale ambao wanahusika, kuambia KeNHA inataka kupitisha barabara hapa, itabidi tunyakue hii shamba tuwafidie.
Swala zima la kuwafidia, wakati kwamba unamfidia mtu eka moja, eka zake mbili, eka zake 200, mnamfidia kulingana na the current market price ya kiwango hicho cha ardhi?
Inafidiwa kulingana na bei. Vile najua kuna valuers ambayo wamejifunza hayo mambo, ni professionals. Kuna sheria nayo imeweka mkakati, imeeleza ni nini unafuatilia kufuata wakati unalipa. Na kawaida hiyo valuation inafanywa Kisheria na iko sawa kabisa.
Kuna mmoja alikuwa ametupa hapa message akasema kwamba kulikuwa na ripoti za madai ya ukaguzi wa hela kwamba 14 billion zimepotea. National Land, sijui kama ripoti hiyo uliipata.
Kulikuwa na ripoti ambayo naona ilikuwa kwa magazetini juzi juzi, na kama ungesoma hiyo ripoti vizuri utapata hiyo inahusu nyakati zimepita za miaka 4 mpaka 7 zimepita, kuanzia 2015, financial year 2015 2016 and 2016 2017. Hiyo ni miaka kama 4, kuanzia miaka 7 mpaka 4 iliyopita, na tuseme ni kihistoria. Na hiyo ilikuwa ripoti imeombwa kwa Auditor General ifanywe, wenye waliomba ni Public Accounts Committee nyakati hizo, lakini ni kama ilichukua muda kumalizika. Unajua, zote tunajua ilichukua muda tena kwa wakati Edward Ouko alitoka, mabadilisho na nini. Sasa inaonekana kuna ripoti zilichelewa. Kwa hivyo hiyo ni ripoti ya mambo ya kitambo sana.
Kuna hiyo ripoti ambayo mnazindua Ijumaa, Wakenya watarajie yapi haswa?
Sasa hiyo ripoti tunazindua ni yetu, inaitwa strategic plan. Na unajua taasisi yoyote inafaa kuwa na strategic plan ambayo inaisaidia kuona ile direction, ni kama compass ya kusema hii miaka 5 tunataka kuelekea wapi. Na kwa upande wetu tumeangazia nyuma kuona tumetoka wapi kama tume na tumefika wapi, tumepata matatizo gani. Hata kama hayo tumeangazia sasa hivi ya kusema labda kulikuwa na makosa ambayo Auditor General amesema hivi na hivi na hivi. Unajua makosa yakipatikana lazima yarekebishwe. Kwa hivyo tunayachukua hayo yote na kusema kuna makosa ilifanyika. Na jambo moja ambalo tunaangazia kwa hii miaka 5 ya mbele ni systems, ya kuhakikisha ya kwamba systems zetu ziko sawa, kuhakikisha kwamba hatupati mambo kama haya yakitokea ya kulalamikiwa kwamba hatufanyi kazi ifaavyo. Pia tutajaribu kuona vile tutasaidiana kwa ile jukumu la kutatua mizozo ya shamba pamoja na taasisi zingine, iwe ni judiciary, iwe ni county au na nini. Hapo tunajaribu kuweka mikakati. Hiyo ni kati ya zile tumeamua kufanya. Jambo lingine ni washikadau kwa mambo ya, kwa hii sekta ya mashamba, ya ardhi, kuanzia wizara, kwa county, kuna NGOs na wengine. Tuone njia gani fulani ambayo tuna mikakati ambayo inasaidia zote, tukishirikiana tunafanya kazi vizuri.